Eti mtu hawezi kula eti kisa mwanaume. Ndio mtu asili. Kuanzia asubuhi amekaa hivi kama mpumbavu.
Anajiendekeza sana yule mwanamke.
Mwanaume ndio kufanya usiri, mwanaume. Wewe huko serious. Sijui ni njaa ya mwanaume.
Sasa mimi namuelewa Asma jamani.
Hamna cha kumuelewa vise.
Hamna bwana, huyu anajiendekeza.
Tumeenda Dodoma hivyo hivyo eti kila saa kila saa yuko chooni kwenye simu. Wewe umeniacha.
Ndio hivyo kwa.
Mimi niko na Dodoma huyo hajamuvu. Alikuwa analia chooni visa akitoka macho mekundu. Nini shida? Hamna. Family matter, family matter gani? Family matter. Mimi mtupu, yani mimi uongozi na uweza. Kwa mfano mimi nikishapata urais sasa, wewe hapo diwani, wewe hapo nakuwa nazunguka naye msanii.
Na amefanana na Mama Samia.
Ipo hivyo
Ah, Esther mimi unanipa udiwani.
Si wanapendezea.
Esther udiwani mimi.
Kuna shida?
Tumetoka mbali mimi na wewe tumepitia mangapi?
Hatuwezi mtu kawa juu jamani.
Watu walisema cheo.
Sasa unataka uwe
Cheo, cheo.
Sasa hivi ndugu zangu.
Eti ananipa mimi udiwani, wewe mimi na uso marafiki.
Mnaendelea. Siwafahamu yani.
Mimi na huyu ni marafiki hivi.
mimi ndo nawajua. Huyu
Eti akiwa rais ataka nipe mimi udiwani kweli.
Unajua
Sasa si bora hata
jamani.
Kweli, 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 kweli
udiwani.
sasa analia nini?
udiwani.
Anataka huyu.
Mimi napenda udiwani mimi.
Hebu mtengelezeni nini hapo mbona naona mmeipaka.
Hebu simama tumuelezee kiongozi.
Udiwani, kweli, udiwani, Esther mimi.
Tumuelezee. Mama tumuelezee.
Bwana wewe.
Watu walisema cheo.
Sikiliza. Huyu sikiliza ASMAH basi.
Ndio tumuelezee.
Kuna shida gani?
Huyu hapa ana ndoto ya kuwa rais. Sasa ametoa wazo hapa kwamba tulikuwa tunamwangalia mama, anataka aje kuwa kama mama, ndo akaanza kumwambia huyu.
Nakuwa
Kwa kuangalia clip.
Ehe.
Sasa mama, ili najua siwafahamu vizuri, ila kwa sababu mmezungumzia swala la mama, niwaambie kabisa, acha gari wewe, acha gari.
Nyamaa.
Niwaambie kabisa, huwezi kuwa kama mheshimiwa rais kwa kuangalia video. Lazima uanzie mbali. Kwanza uanze kwenye maadili yako.
Tunafanania lakini
Ujifunze kupenda kila mtu. Sijui unanielewa?
ishie kuwaka kiranja.
Sasa kiranja si ni darasa, sijui Mpanda umesoma na ukana wa Mpanda rangi yako.
Huko
Sasa ashumu upende Tanzania nzima kwa moyo mmoja.
ndio
Uhakikishe watu wanaishi vizuri, wako salama, watoto wanasoma, mahospitalini kuna madawa, barabara
naweza hiyo.
Sikiliza na wewe.
Wewe nyamaza.
zinajengwa, miradi inafanyika, watu wanawekeza kwenye nchi.
Ah, nataka kupamba.
Yote hayo nitakiwa ujifunze kwanza. Alafu ujifunze kutokuchukia, yani kusemwa na uliyemsaidia.
Mbona wewe analia sijachukia? Mimi sina hasira.
Huyu ni mmoja, kuna makabila, tuko wengi.
Sina jazba. Naweza.
Mimi msanii nimemwambia kwenye
Hebu mkasogea kwanza kwenye gari.
Ah.
kampeni nitakuwa namuimbia mama na upiga mwingi.
Aya. Aya. Hiyo Esther mimi siwezi kuisema sio mama na upiga mwingi.
Mbona wewe uliziki?
Sasa urais wenyewe na wewe anao, kwani si bado tunasema akipata
Akupambe akupi.
Sasa mbona uliziki unakuwa na tamaa?
Hebu nani we nani rais ajaye, hebu sogea hivi.
Ila unaona
Sasa sikia, njoo njoo wewe wasuti. Sasa niwaambie hivi sawa. Huu ni mwaka 2020 na ngapi?
na tano.
tano.
Wakati mnaendelea kuota hiyo ndoto yenu na kuwaza, naamini atakuwa, lakini kumbukeni kushiriki uchaguzi, kwa sababu tutakwenda kuchagua nani?
Mimi itatokea ya kwangu.
Mimi kumchagua Masamia so huyu.
Mheshimiwa.
Sasa huyu agombei sasa hivi.
Kwa sasa hivi mheshimiwa Rais.
Mimi Samia.
Ni ya ndoto tu, ni ndoto.
Kwa hiyo hakikisheni mnapiga kura, waambieni na familia zenu anenda. Mnaegamia kwenye gari muda mrefu.
Hapo tumependeza suti.
Acha upambe na wewe.
Kumbe ni gari yako. Kumbe ni gari yako.
Wewe usimzuie kutoa pongezi.
Wenda
Serikali, nilikuwa nawaomba mimi kama msemaji wa watoto, siku ambazo tuendi shule, yaani Jumamosi na Jumapili, iwatafutie sehemu ya kwenda wazazi wetu. Sio wote, kuna wengine hatukai kwa amani nyumbani, ila acha nisizunguke sana.
Ngoja niende kwenye point. Hivi ushawahi kuitwa na mzazi wako? Anajua kabisa ni mama yako amekuzaa. Anakuita na kuuliza eti, Sele, hivi mimi ni nani yako? Njoo hapa. Nimekuja kuambia tu, sababu ndo alionikuta huko. Naam. Mimi nimekuita. Naenda kupigwa jamani.
Halo? Nipo Dodoma hapa. Hebu ngoja kwanza niongee na mama. Mama alikuwa ananisubiri mimi tu. Maana hawezi kufanya chochote bila kuniona mimi. Mama nikuhakikishia hawezi kufanya chochote hapa Dodoma bila mimi. Ah, ninyi sio mimi. Ninyi sio mimi. Yaani mama ita afanye kitu mimi sijui. Lazima akipitie mikononi mwangu. Hapo ngoja niongee na mama hapa nakurudia. Ah. Mama. Wema, nyie mlijua mama gani? Uchonganishi tu. Swali kabisa.
Swali.
Wewe mkutano. Nyie mlijua mama gani? Mama wigi. I say, mageti tukifunga hatutaruhusu mtu yoyote kuingia ndani tena. Tumeongea, I say, haturuhusu mtu kuingia ndani huko.
Mimi ni mwaliko hivi moja kwa moja.
Umealikwa na nani?
Na mama.
Unaweza kumpigia mtu aliyekualika?
Yaani mpaka niende hivi nitapata utaratibu kule getini.
No, tulie. Ah, maji unapeleka wapi? Ni maji yako ya kunywa? Hebu kunywa kwanza. Tena. Tena.
Nitamaliza sana.
Pita. I say. Wewe fika sema watu wa system wamesema niingie, ukishafika wewe sema watu wa system wamesema. Habari. Sema watu wa system wamesema niingie direct.
Wewe ni nani? Naomba tutambuane kidogo.
Naam?
Nani wewe?
Ndaro.
Yaani upo hapa kama nani?
Watu wa mama, si unajua watu wa mama. Chama cha Mapinduzi CCM.
Nasikia unataja system, ndio maana nakuuliza wewe mwenzetu.
Yani mama 2025 hii uchaguzi tumejipanga, lazima tumpe kwa kishindo, kafanya mambo mengi sana kwenye taifa letu. Wote tunampenda na sisi ndio system yenyewe ambayo tunatawanyika kuwakumbusha watu system yani.
Hilo linafahamika, na kuuliza wewe ni nani? Naona unatoa utaratibu hapo.
Lakini sio kwa ubaya, yani kwa ni kwa nia njema.
Wewe ni nani? Ndio ninachotaka kujua.
Ilikuwa sio kwa ubaya, lakini ni kwa nia njema. Lengo ni kila watu wafuate taratibu, sababu watu wasiingie tu bila sababu ya msingi. Kwa ni kwa nia njema.
Wewe ni nani? Yani kitambulisho kinasoma nani? Unajifanya mwenzetu eh?
Ha?
Unajifanya mtu wa system mwenzetu.
Samahani kaka.
Ha?
Samahani.
Nivue utu wangu.
Mtu asiingie kama hana hiyo kitu.
Nivue utu wangu.
Sawa.
Kwa nini unaleta ubadhirifu hapa? Eh?
Vipi?
Nataka nikuoneshe picha yangu kamili.
Hey, habari zenu?
Salama.
Sawa.
Kwa nini mko nje?
Eh?
Kwa nini mko hapa sasa hivi?
Nilikuwa naongea hapa na kiongozi kwa ananipa utaratibu.
Utaratibu gani? Na kila kitu nishaambiwa kwamba inatakiwa mkae mtulie kwenye matenti yenu.
Eh?
Wewe vipi ndugu yangu?
Uliza, si unaulizwa huko.
Nakuuliza wewe ni yupi yani?
I say jitambulishe, tutagombana.
Kaka, wewe ndio nakuuliza wewe ni nani? Huyu tayari namfahamu, huyu ni msanii. Wewe ni nani?
Huyu sasa ndo yaani ndo atuambie kwa sababu alikuwa anajifanya mwenzetu.
Mwenzetu? Yaani wewe mwenzetu kivipi?
Wewe si unaulizwa au tubadilike hapa?
Tubadilike tena? Mimi nakuuliza wewe ni nani? Mbona hapa nje umesimama na huyu mzee? Wewe si ni wewe kitambulisho chako kiko wapi?
Unajua unatuuzi wewe.
Bwana, hebu nakuuliza wewe kitambulisho chako kiko wapi?
Oya nyie wasanii, chakula huko.
Mama! Unaona sasa? Kiko wapi? Ah, yaani sasa inakusaidia nini? Unaweza kukosa chakula. Haya, vaa begi wewe nenda.
Ngoja nikale.